لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, tawfiki ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, shupele nguvu, shupele tawfiki ya sikatira kufunga, shupele tawfiki ya sikatira kusala. Alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, kila shukura Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala chizidishize katika neema za insha Allah Ta'ala. Na siku zisero insha Allah Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nachigarkara na chimo katika tafsiri ya Sura al-Baqara, na mbele chanzizi katika aya ya somo ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mujitode fanyiza fardhi somo isa fanyiza umma wa mbele fanyiza fardhi na fanyiza fardhi na muhimu yani nasura katika somo yenu ni kwani na kuwa watu mchio mujitu taqwa Allah. Hiyo ndio asili kujaribu kupata mujitu na kichieleze katika Sura al-Baqara. Zigawale chakanda Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ya Qur'ani hii mujitu kuhata ni uongofu ka watu mchio mujitu muttaqin. Wako bila nasuruani kuwa katika watu mchio mujitu. Isa tena mujitu apata almuttaqina aw nani alladhina yu'minuna bilghaibi. Sifa ya kwanza yawe nasulo khpata chilawa katika Ramadhani au katika umri wawe amina ghaibu zote hizo na mujitu mpaka kabri, mpaka malaika, mpaka sirati, mpaka mizani, mpaka janna mijidadalaka, mpaka mulo mifanya zote ziko zina mashaka shadara kamia ghaibu. Ghaibu ni kitu cha tunakuona kichuona kachadire mpaka mujitu wa Musa malaika ndo atana wao wanakulomba na sulanyi wo moja wanasula jannayo wawene sobe tawakuona ni ghaibu loka waona hadisu na kuomba zaidi wafanya amali zaidi wanahtiani wo wanakinga mahali ni kitu gani mulowo moja wawene ghaibu zao hatari mulo kwa akhira ambaye tawakuona loka waona pia sula kwa hadhara safanye jambo basi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atana kama hao ya Mwenyezi wa malaika wanishahidi ni wapele au wanakulombo ni janna na ni waokele na mulo. Mwenyezi nashfanya kwa watu wa jannani insha Allah waokele na mulo biidhnillah karim. Sasa alladhina yu'minuna bil ghaibi, sifa kanda ndio inasuluwa mtu chiwani na hakika yuaminile ghaibu wawe na yuko janna, wawe na yuko mulo, wawe na yuko mujitu na kupona, wawe na yuko malaika. Basi takuwa sahali istafanya tabugo kila kisura kuja chitu ni moja na kupona mchuki kisura kuna jawabu malaika hawa katika yale maktebugo iko mulo iko adhabu kabri iko tashukua basi adhabu kabri shkumba we takuwa na tabu jitu wesa mtu tunzila sishila chema shkumba takuwa huoni mulo we. Lakini mara zingine ziwena wako watu wameenda na kabilowa mzima we baada kutoboa mbele na minoko yana chadini. Alama ya pili, wa yuqimuna salata, husiliko sala kwa wakati we udoro sala Saudia tushiro takabilowa mahala waliko ni makabri hapo, ni kama mfano mashakasima hapo zima ni makabri isa ifanyiza kwa hiyo na kuyapitandira tarina hapo inapitwa kwa hiyo na kulawa safari inapita hapo ya mahala hapo inapitwa zote inatoboa maiti hizo zinakurishwa mahala ingine itunzila hapa ipita mishpa hapa pita jita moi hapa skono hapa zikije yondeshela mahala moi yezela pita mjana kisa huko kafani iko yaya sura ziko yaya hata shkadara kubadilika ishtomolewa taratibu mbele ya uchuzi wa habari nani mwenyewe huyu wawaye chomoka sasa hivi ujana 30 40 tu wawaye mtu mzima.
Isa aondoshele uziza wawe baada ya yeye abe chizike pende mahala fulani ndio ahadi zishila chimaliza mwingine mchana una usiri gani watu au wote hata mazini wengine pondoshere pondoshere kila chintu huyu isai huko yaya huko tapo hata zishilaya na mai tanaza baroro hadiri wawe huyu iyi ni sala walizoshtereza bata shangara kasi zimadana pakete habari sala na chingilila pa mateso hadiri sai dorelo sala mujitu dorelo. Isa ndio yuqimuna salata nasimiko sala jisa mujitu na sulo so jisame na sulo ni mtomole shingoni tumara mzazi adire na mtomole shingoni hivi na kuliko sala ni chintu cha raha ni ile kupata na mojo ni ile mahala duazo zinakujiboa ndio yuqimuna salata chikawalicho yala shasirilo leo. Hiyo ni sifa ya pili ya kanda na sulo wetu mtu mtie mujitu hiyo takwa yako usulo mbele kwa na kamina ghaibu chikawali cha kanda mujitu alladhina yu'minuna bil aw muttaqina aw nani ni awaje hamilo ka ghaibu. Ya pili hamile sifa yao ni kwa husimika sala ka wakati ka shurutize ka fardhize nguzoze zote ka khushuu yake. Isa chigawali cha tatu sifa ya watu muttaqina wa mimma razaqnahum yunfiquna. Hii ndiyo sifa ya sulomo tukulawa nayo katika miezi ya Ramadhani mujitu na kuhata wa mimma razaqnahum na yasichi waruzukilo yunfiquna, kuona mbele hizo pesa hizo yawe nacho kila chitu huruzukio ni mujitu so chako we kile mikono mitupu na takuondoka mikono mitupu we ni waardia tu katika dunia hii muda wakati mahdudi tu. Leo shifunga watu kesho takuona wenyewe nani mara tukulana mara tukuhalasha na mara kila kitu hizo pesa hizo. Isa tena na kabiloa tena awali iwaliko wiratha maana nini? Ni kama pesa huyo mzee vile ni kama pesa huyu kadha huyu sudusi huyu nusu huyu robo sababu na hiyo si Qur'ani ndio hadi awali sikawanywa pesa mujitu sikawanywa pesa na kutumia bashirishio, lakini leo ndio adui kisawe mingi pesa hizo ndizo hawanywa watu. Huyu anakuja atakazokulana, huyu anakuja wakodi, huyu sifa itakafanya zikawali kasisi kwa hizo pesa hizo. Hakika dhamira tena dahari ni dahamu shirina dahari ndio ni dahamu nayo badala taemelea isa wa mimma razaqnahum yasicho ruzukio yawe nayo ruzukira na mujitu subhanahu wa ta'ala na khambila yasicho kupelo ni kama mi kupele mahala kupele fungura na khazina hapo tile rashidi tile kila kitu khambila ni yame kupelo hapo Umari mpekilo kadha zaka haikusichitwe yani mtu ardhi shishiretu hapo muda wakati mikuishiro kata kondora napo kata kenda kwa mtu mwingine na yeye mujitu kata kondora msima ukienda kwa mtu mwingine kesho au wanao ndio watakuwa watakuondoka kudahara to mara weta kenda kandira mbovu shishiro na kisitumia kandira mbovu mara wamana utegezeka katika kandira sura mara mena kisitumia katika kandira sura kila kitu wa maana utakuondoka chawe kwa dini natumia katika kandira mbovu usulo dini mwake wa maana na mtia mujitu na iwe mipesa hizi nami ni amana mujitu na kulangala hadiye katika sura al-Fajr mujitu فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه mujitu chimjariba hizi pesa ni majaribu na kulangalowe katika mtihani tushikilila huyu napoa huyu penda huyu tafanya hasara amo tashika kwaina pawala hapa na hapa na kila kitu huyu naye penda tashukura mujitu amo takenda kisikuleka katika ndirambo sasa mujitu kwanza wa maadamu huyu kutosha mutae penda kwa aina kupendoa na mujitu yo wewe sio kwa na kupendoa ni imtihani le na mara nyingine yokurejelewa ni mujitu na kupenda wako wengine penda kufurile mara mujitu kurejelele ni dibu kaka yele yo ati amma al-insan idha mabtalahu rabbuhu mujitu jariba فأكرمه chimkirima chimpa hiki kila chintu ونعمه zimbawe neema fayaqulu rabbi akraman mujitu kirimie mujitu kupenda sio jinsi nayo imtihani kila Hiyo ni amana hiyo, Khtomola zaka, Khtomola sadaqa, kila chintu zote nakulangaloa mara mali ayo kwa sababu ya akhira kushirizoa akhira tebere tote zo zaka kutomola takenda kwa sababu ya ayo takatizoa kwa sababu ya mali ayo yarakusha mujitu kukirimio. Wa amma idha mabtalahu, mujitu baada amba chiwai mjaribile huyo maadamu, faqadara alayhi rizqahu, mpungulize mumjiribe katika zilikhiliki sadara za dunia, fayaqulu rabbi ahana, mujitu dharawile mujitu cheti katika dhiki sinini kila chitu dharawile kama uje maskini nakabilowa lazile katika sokoni kenda kwaenda kuwalabana isiwa lazile kakaenda kulawo jisi iyoloke mlango ichishika shati ichatu lakini enda atilo maskini zokurba kwa mrashika chilume lakini nashkadara bete jiwe chipiko chilatu chitile ushire kusukumika jisio kila chitu churahisiwa ile panzile peshe tarajia kanda kuu ya pili shuka yote shafi ate maskini huyo shida umrashika chinume mrasho umrasha kachinume isa au maadamu mujitu subhanahu wa ta'ala izo pesa chiwaye kupele na kulangana na kunyakania gani na chiwaye mujitu kureperele na kulangana takuwa sabirire chiwa nazo shida zo takpakata kama mujitu we angala huyo tu na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam we hata siku moja hudungilile kakuno mai waitozela chakuja muda miezi miwili tekashwakulo. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wardaha dire muda miezi miwili nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mulo matekashwa itozela alikuwa amira chipitai na tende na mai chono maskini Mtume sallallahu alaihi wasallam walimoladina mbili siku kite ni hapa tu inapitwa andira ni apitwa andira tu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo lele jisi na kabido waso aya mitotoro ya sura raha mitao minini milala aya nazi aya yacheta tikisheta hapo ndiye mahala chilalo chikite ondoshere Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa zimai alama hapa kanungoe Sidina Umar mpaka lizini ya Rasulullah mwambie awaje masultani mahala fulani na kula siri za fahari we ni mtume wa mujitu kwa wewe kula na hali ile na kuathirika jisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mshiri mwambie ewe Umari, ala tarda an yakuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah, huyu sura kwa siku mbili tatu tunakuilandira hapa sisi na akhira daima abad chinayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire dunia akhira takuletewa muntu takuletewa hapa istarehe kila raha migari michumba wake wana mipesa zote pele kamtia mujitu subhanahu wa ta'ala maasisi mujitu hadire takhtalowa tofowa katika mulo takufoa katika mulo chimara takuletewa pili duniani kila kurba zipete muntu Islamu chitia mujitu shida umaskini gani isile kila chitu kingine kabrini kake chimaliza siku ya kiyama tete kuletewa takufoa katika janna tatomoloa chimara takuzoa huyu kafiri ama huyu mtu asi huyu takabiloa ndo baadhi yake khtovo hapo khtomoloa takachia tia tu na kukumbuka raha yote raha hata siku moja ile raha duniani Allah sinakumbuka hata sadara kwa mimi raha baada ya katika sina kumbuka kwamba mimi raha hata siku moja kabila raha dunia yote kutokuwa mara moja moloa yote takuyalila yote na uje maskini bitishio sio maskini adi maskini kabisa atishio kujake mkafiri takhtofu mara moja moloa jannat tasa kistereha pasa kenda mtume pasa kupoa hura al-aini pasa kupoa zilungu za janna pasa kenda mwana mujitu subhanahu wa ta'ala tokela kabilo ndo hizo kurba na shida zake katika dunia na kukumbuka tashadara baada ya dunia hiyo zote milele kabilo janna itakuliwaza kurba za dunia kidogo huyo takabilo basi hapo ataingia ni daima na uje mkorofi na ikafiru tukabilo nayo muloni ni daima hapo waliyadhu billah. Unaona hizi shida za dunia ni siku za sabata tu sabarata nombe mujitu na shida zote mujitu subhanahu wa ta'ala.
Kimaliza basi takiingia kabrini hapo خلاص. Kila baada ya unasikilizaji maswali ya akhira ni hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam moja mpao hai ya masakini leo banayo kesho towe, leo chiwanao kushukuru kesho toa kana kulomba sitamanyirize kisi ya bila ijabari roho ya Rasulullah tufanyize dhahabu ni dhahabu yote tunafanyia tukawe sepele hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam tena sura kila mara kwa mina moja na kuza naye moja moja kwa haja moja Allah ya Allah hadi upendo Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isatie ومما رزقناهم na mujitu kwa ruzukiyo yunfikuna, sio tumali peke mujitu tukuruzuka ilmu tumola, mujitu takadira khairi, mujitu tukuruzuka akili tumira kusaida watu, mujitu kutumia kuruzuke nguvu wasaide masakini madhaifu wasaide ya mujitu kuruzukiyo tomola. Isa hapa lakini ni zaka. Sayyidina Abdullah ibn Abbas hadire ay zakatu amwalihim, zaka za mali yao, yunfiquna fi ta'ati llah, utomora katika taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na yana chihadire Mujitu subhanahu wa ta'ala kila chidhukura sala hudhukura tomolo chihadire aqimu salata wa atu zakata wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Mujitu kada wama tuqaddimu, yani takbisirizo ruhuzinu mbele, min khairin, ismu ya khairi yani takbisirizo ruhuzinu mbele, tajiduhu inda Allah. Takipa leo mara takenda takbisa pesa zo mbele taziweka bangini ama takuweka katika simu ama kitu fulani, mara takurushoa mara bangi ifilisishile mara mbele, lakini na mujitu taiko tajiduhu inda Allah wala hupeleke shilingi 10 mujitu akupa 10 takufanyiliza nguru takufanyiliza mujitu subhanahu wa ta'ala nishomola. Isa tena ile sala ni sababu yewe na mujitu jatio na zaka ama yukhtomora ni ile na wanadamu. Na katika khtomora ziko namna mbili, iko moi ni wajibu chizakhtomora takupata madhambi takuadhibiwa na mujitu. Iko moi hiyo nayo ni hiyo ni kuwawe na kulisha ahliyo wanao mkeo kupanda ni wajibu na wala kulomba chondoka chiwatiisha mujitu takuadhibu siku ya Kiyama. Kuondoka kuwalisha mke hata kama awe mlasile wana mbako kupandale kuwalisha tajo bale hata wachiji leo mtu mlasile na wana yote na atirike mwana kukeruka haikusijibu haipandi wana au mbako we masuli au mujitu kupanzizele mume lazima kwawe na kuondoka na kulawia masuli hiyo chiza atakakuzoa mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Chimaliza tile hiyo ya wajibu ni awenye kupando kuwalisha kwawe na kuwalisha mzee mfano ana chitu ni masakini wengine mjana kupanzawe kulisha kupando wanao au na yingine ni zaka hiyo ya fardhi khtomoloa katika ya fardhi chizakhtomola na kuadhibiwa ni zaka pete mujitu khupele ifanyiza nidhamu chiwawe ni pesa kila maka sareto ni shilingi milioni nusu na kila shilingi 100 dolari 100 ni dolari milioni nusu mwaka mzima ichipita kwazo ziko mahala kutumwa siku mbuzi zina nidhamu ze, ng'ombe zina nidhamu ze, ngamia zina nidhamu ze, dhahabu zina nidhamu ze, ziko miunda mtu kuingia nidhamu ze ziko barzina zote hiyo siku ya zaka kwa itakodelewa ama itakodelewa inshallah taala. Ama iko khtomora ni sunna, ni sasa za sunna na sala za sunna, na katika khtomora zaka nao ni sunna. Ngala hizi amali nkuru zote ziko fardhi na sunna. Shirika la hija iko hija iko na umra. Umra chifanya kata zingine ni sunna. Funga le Ramadhani na ziko za siku sita, ziko za Arafa, ziko na zingine zote Jumatatu, Alhamisi ni sunna. Sala hizi ziko za fardhi, chimaliza ziko za sunna. Nini hikma hii? Na kabila siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu chakana chaita kuzoa ni sala chiwaye sala zinapungula pungula mujibu na baba malaika endana ngalani katika sunna zake yelezani yeza anapata kuita huko Takenda kulagaloa kumbe yeye tayo fardhi bali waririni lata sala sunna fardhi ba himo iririni sherene, lakini chiwawe nazo sunna karahmai mujitu kadastareni kawatirani mpiseni somo zako ziziwetelela za fardhi mahala mapi sherene lele maika mapema amo kashukuru kutawi atilila hapo itukiwa lele amo faiza zitu mape basi siku hizi nazo zitakawatilo na zaka zako mara mape katika hisabu za mizo gafile tuktomoa kisana ziko sadaka hizi zitakuya vizuri fanyiza fardhi na sunna. Kwa hiyo inarungi hii na chiwayo hizi bali kamili hizi sunna zitakurubisha kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Iza nakabilowa katika hizo sunna fardhi Mujitu awesheni watu namna wanane huwa so wawe na msulo yo zaka peleka kumpa wako shakudhukura, lakini za sunna wawe na msulo akhadira kaenda kumpa hiyo sunna ndiyo sura muhimu kwa wera watu mafukara shimaliza masakini. Imo firqa gani? Huyu ni fakiri na huyu ni maskini. Takuona Mujitu katika grupu ya watu wanane, innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin, sadaka hupoa wafakiri na maskini. Imo firqa gani? Huyu kwa ni maskini na huyu ni fakiri. Na kabila fakiri ni takriban hana kitu ba ni maskini, madhali na sulamuti kake nyumbani humtosha dolari 3, ye hata nusu dolari na kadira pale 75,000 madhali mtu mtosho ye tidalala kupata tano kabisa za kuloba au kadira mape. Uje maskini zina sula 75 60 wewe hipatia kadira mape jitu mape tunasuna kamilishiriza nazo kabumoi, lakini hazitoshi kumkamilishiriza huyu fakiri bana hana chitu ba unoshene malabate maskini ndiye isaka kati ya fakiri na maskini katika sadaka tampisa fakiri tena huyu hana mujitu lakini bila kaogosheni shilingi tena ni mtu mzima bana hana chitu bilkulia. Huyu ni mjana ni maskini na yomuke na wana mathali usulu laki kipeleka 60 70 kipatira kikharadira imsalilo 30 tu. Sasa huyu ni vile fakiri uje hali zaidi ni fakiri, uje ashkali ni maskini walwao, lakini anahaki, lakini huyu mshinda zaidi kuliko uje. Sasa tena kabiloa kartilio ya sunna tampa fakiri tampa maskini takuwa bawake aramila afilila na wadi wao bana mutu mara tampata muke maskini filila na mukiwe uko nyumbani ana kazi na tili na wana anatele na tabibu lakini na Mujitu subhanahu wa ta'ala isabe choondoka chimrehma nazo ajiri kuru nazo ajiri kuru zitatekeleza inshallah ajiri zile kabila wala tatumia pesa moyo aliko mtu moi waliko ni asi mara nasala mara nasala mara nafanya hii mara nafanya hii, lakini chifanya kazi yaishi patono jirani wake walimofiro mlio firo na wana wazio. Hiyo ikhlasi ya masusho fanya kwa ajili ya Mujitu, fanya chintu zimeeleza kupoa, fanya kwa ajili ya Mujitu. Isa tena ye ni mtu yalla yalla mara mara kusalla mara kurakisha mara kufanya hizi mara izite. Isa Mujitu ni rahimu iyo amali sitochekwa ndio tu ike bado Mujitu kwa rahma tu uko Mungu tafsiri isa isa tusalimo baada ya musara kifilila Mujitu rahimu ndio janani sione tu kwa amali tu mkaimo janani janna ingila rahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa huyu nakabiloa baada wakati huko chenda kazini yaishi bado chila wale mahalabi nyumbani kake chenda nusu zingine chenda chila rashidi bismillah chenda ngomba jirani na ngoni tu chila kapo chio mkewe kila mtu awabaleta katika saa tumeka taratibu wa ibada taratibu imonama imo ide imo pesa mapi katika yalla hingira nao tu kataratibu hingira nao mavile mkewe, lakini nyumbani mkewa chiona bumodikhi nyumbani awani masakini ni jirani zitu ni aramila na wana yatima tanate misi pesa zangu mpatu kazini nusu izileta hapa nusu wa rehma hapa Mujitu nasakiji rehma isa tena kana Mujitu rahma yetu ahma kumrehma mtana na yeye kurehema isa nakabiloa uko jisi siku moi Ukomo mapi hivi ushe Saudia yaliko Riyadh mo mape mkalbe zajita jisia dile ndosere nambila enda mahala fulani fulani mtale mtu fulani mpeleke umra. Hadisu ya kanda ndosere jisio ile mtu nambile enda hapa fulani mahala fulani uko mtu enaye umari fulani enda mtale mpeleke umra. Siku ya kanda jisio hadi siku ya pili nako nile tena muda hii nilo hadile nenzere msikitini shikona na shekhe mwambie Sheikh, ile mtu mkadifa maana na kunambila jawabu ina yohafa kila kitu na kunambila enda mtale mtu ocho kufanyie mpeleke hija mpeleke umra chimara kutekao hadile basi mwambie mtawakkali mujitu enda mumkina kwa mujitu subhanahu wa ta'ala na kutuma kufanya kitu enda hadile shtukulika chenda hapa hiyo mfano Baghdad mfano umari wa fulani jisi ile na mbele hayo mara fulani iko mara fulani ni fulani suyu chimeenda chimona ni mtu yalla yalla mara miskini na kenda mara ni jisi kila kitu mwambie meza ya akhi mi na sula kupeleka umra na sulo rosere kadha kadha min sohbeti moni mina umra basi haraka zimo katika khalqira zimo umra zinarika tujakuzi mwambie ya akhi nakuromba mara mbili rosero na bila kutale kupeleke umra chimara kurude maza haya nakutala ahadi kwa takuruda sina pesa ya mipato tarazukira mujibu hiyo ya kufanya nakuruda mwambie nakuruda mpaka kako nyumbani chimpeleka fanya umra fanya tawafu mudai kwa hapo chenda toba chitu na kamujitu chitu na kamujitu akhiru mwambie hai safari ikomere chilawe kupeleka mwambie linda wakati mingi nisikusujuda wakati mingi sikulije na kuhisalanta sala leo na kuomba linda mahala ya khair yetu hapa kabla wakati khadara hadi mwambie taratibu yako ndio nakhsana nakuromba mujitu na nakhsana na mninda tumebe mara moja saya mwisho sujudu ingezo sujuda na kuromba tena na mninda chimpeka jisima manzili file katika Kaabani file mtu mdaye fanya umra au hija dhambi wazisamehela file yena sujudo kwa sababu gani? Wana yatima wana aramira muke aramira muje mrehmelo ajili ya mujitu hata awaje rais yawe kile ikhlasi shtomora kwa ajili ya mujitu simerero kuzubilowa tifini ni mtu fulani tukize pesa fulani na kwa mtu fulani chiwaga sadaka hiyo ndio simama zuboa hizo tena mara zingine ni hatari tahadharini. Kwa mingine masakini ambao ni fakiri hapendi kwa hii dunia nzima ikuonyesha kwa hii pela ama nani, tahadharini. Zalla zile tivi ni neema kila kitu, lakini sio kila moyo. Na wengine hasuli, mpe maskini mpe isa tena baada ya kuwaita ahdi kuwaita mrudakake mtukile kule katika safari chimrudakao chenda chiwaeleza watu wao chiwaambia hali kadha kadha kadha, huyu vile katoba vile katika Makka vile Kaabani vile yena sujudo. Muhimu siri ni niyo chimuzamukere siri gani huyo yaye nayo fanyizo mujitu mpenzero jisi mpaka mumelo katika Kaabani hapo yena sujudo yena sero toba yesamehela madhambi. Mwambie huwa alikuwa ni mtu yalla yalla pakata kila kitu, lakini wana kalbi ya rahma. Jirani huyu mdawana au yao firo yatima chenda pesa zaishi watu maskini fanya malambili nyumbani chiletela na hapo shipeleka hata majirani basi. Arrahimuna Mtume sallallahu alaihi wasallam wenye kurehma, yarhamuhum arrahman, mujitu wa irhamu man fil ardi, warehmeni watu wanti watana mujitu yarhamukum man fis sama. Mujitu naye tena mujitu naye wechi rehma na weta kurehmuwa na kabilo hao ndiwo mtu maskini fakiri ama aramila ama mayatima izijeza sunna suluka pao. Mujitu subhanahu wa ta'ala qul liibadi alladhina amanu, waambile kabila mtume, waambile liibadi alladhina amanu, watana wala minilome lakini chakurani mujitu yuqimu salata, wanasimike sala, وينفقوا مما رزقناهم, wanatomora yasi chibaruzukiro iwatu wazingatiekani Mujitu nakhambira ula janna ya kapesa bechi wawe tena pesa bakhili redere makupate takbirani tena hiyo janna bila endra ula kachaka nako chaka endra ula tomo sadaka waka misikiti fanya we wakati ya kumoto huko nikakupewa khazina kabla yawe sura kusuruka tawe kwa madama menzama menzeka leta zile gari letu hata khombele iwe tabakweta vile somi ni khombele kabla yawe na suluzu mudhari tumikira isa jawabu kutumikira na siku isa Mujitu subhanahu wa ta'ala nakwata qul wa ambile ya Muhammad liibadi alladhina amanu wa jana wa jaminiro yuqimu salata wa nasmike sadaka waktiye sala zao tano وينفقوا مما رزقناهم wanatomole asichiwakero sirran wa alania, wanatomoleka sirri na kabilongo dawe na kutomoro mpaka mkono wa kusoto usiwe wa kumli tomora jisio na sotahadharoa sio kwawe mpaka shikila mitipi na kuonoa na fanya na kunini kila kitu kusulo tahadharoa, lakini hadire hapa Mujitu wa alania na kadhahiri. Mara zingine michondoka shtomora na watu wengine watatomora, mara nyingine ni zaka za fardhi wishtomora na watu wengine na watakutomora. Mara moja walikuwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam momapi sulla saidoa nana msaido maskini huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio moyo chondoka chata dimi ya Rasulullah dimi namsaidia kitu fulani isa wote watu wamene hiyo tome sadaka kaalani ile kuonoa, lakini baada ya hapo ndo katomora kila mara ichondoka uchondoka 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 uchondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye thawabu zao wote watomero na pepe ndio azizo sasa katika kutomora akabila kutomora kasiri za hasa hizo sadaka hizo sirri za fardhi imefanya unoa msikitini wawe sala tano sala msikitini wawe na kenda hija haidi wawe na kufunga Ramadhani hata isa na kufunga haidi, lakini mtu amekifungia Alhamisi kufungia Jumatatu waame na kitomola sadaka za kasiri sala za sunna isale sale nyumbani za sunna hizo kanumbani kakusha hizi za fardhi zaka nayo michukubali na kuona ama kwa fulani haye zaka ni kadha na kenda kuije hiyo sirran wa alania mahala kasuna tomola kadhahiri tomola na mahala kasiri tomola kasiri. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndiye tomolani tomolani min qabli an ya'tiya yawmun qabla yukuya indirkasku la bay'un fihi naku biashara ura uza pata wale na acho nini lakini wako na chini unaweza kutomora nakutenda biashara hadire wala khilalu wala menza leo shungua menza kudirka menza baramondirka mabumoi menza nakumbuka kuija huko tomolani tasayo kwa chintu menza zakhifa na kuwali na kuchintu yawma la yanfa'u malu wala banun wana hawakusai mali hayakusai illa man ata Allah biqalbin salim. Mfano wa kutomora Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ishi mfano wa mtu utomoro hata hakumoi ikhlas katika suratul Baqara Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndiye mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa awaje watu utomoro mali yao ya halali hali wanaketo fi sabilillah katika kila Mujitu chitomolelo sadaka hadire kamathali habatin, mfano wao huyu hadire ni kama mtu teto nacho chigele kisiji chimotu nacho hadire ambata sab'a sanabila yetire chigele icho tire chineshanesha chilazire chitomelezisi saba chimoka hapa chimoka hapa fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kila jiski nako chino zigele mia hadire wallahu yudha'ifu liman, mfano nakabiliwa mfano wa mtu nakutomoa shilingi moja kama tilo awure tilo ya jiski hicho shitakulawa gele hiyo itakutomoa jiski saba itakutomoa kila chimoi chinayomia maana yotomele shilingi moi Mujitu meneo takadira kutomolela zije ziski saba kila chimoi mia kamara 700 takutomoa nango nakhambira wallahu yudha'ifu liman yasha.
Nako mujitu ukhadira kukanzika kuka zaidi hapo waye na msulo. Wallahu wasi'un, rahma ya mujitu ni wasi'i, alimun, mujitu ni kila chintu, kila chintu nachuko kabisa kabenu baharini kabara mahalampi nyumbani epeke ukosimile epeke zote leo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nataka kukumbura kila kitu. Isa hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umuhimu wa kutomola hadiri kila moi takuya siku ya kiyama mutaisinema iwa itakuendoa khadra milimotu jisi isaikopi baitikani na haliye itakuendoa aputu itakuendoa ongo staktetema staktoto nataka kujoa na hari kula mukadiri ya dhambi zile madhambi ashkari hari watabu chiwawe huwa ni mingi hata hapo wengine hata kuzama katika hali zao kwa madhambi yao mingi. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam adire mutu takhtomolo sadaka yo sadaka yo mela hosi katika iwa hiyo sadaka hiyo itakuwa inakuelela hosi na kuelewa tawe kuliko sababu chiza atakashira sandio usulo mutu hata moi Mtume sallallahu alaihi wasallam adire hata shilingi moi mara hushinda shilingi 1000 dir moi na kutomolo yo dolari moi ninao ajiri zaidi kuliko ya kutoa 1000 mara kwa maskini na zombili moi tomoleni kwa ajili ya mujitu moi shikilina na kijingina lakini uje na kutoa 1000 na zola zingine. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu ndiye na ajiri zaidi hasa tuae washirize ikhlas usulo kwa mutu na kudadara. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi siku ya kiyama kila moi takuya kwa hiyo sadaka hiyo ndiyo hosi yake siku ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam na anakuhadhuru na awaje watu leo shtakoma maliza hii shtakoma mlango wa sadaqa tasa hii ومما رزقناهم ينفقون ikulu suluhu hakikisho mara moja kutomora haramu, lakini taandile haramu pendo nzee bishire watu bori na kila kutomora nzee bishire watu bori uzize kila rahiche nzee hadishire watu uko jirani kila kitu na kutoa maskini yote hizo ni baadhi ya habari nzuri sasa kueleza hizi muhimu wawe na kielezo cha sura aula nasi bil infaq, nani watu bora kwa hiyo sadaka ama hiyo zaka. Sadaka cha maskini, fakiri, yatima, aramila, lakini awa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni grupu haya watu wanane zakazo hupo awa hupo hadiri innama sadaqat zaka hizi lilfuqara mbele hupoa mafakiri. Fakiri ashaddu haja manaye ndiye ni dhaifu zaidi tanaba yaye kwa atakuja anachito na maskini atakiwa yeye nayo nasuluwa muti lakini yeye nazo fundi na kwa kwa ni fakiri wakanda ni poa ni oyo katika wanane walmasakini na maskini napata yeye nasula laki moja lakini napata 50,000 napata 60,000 na lesa akabilishi hazitoshi kujaji upoa huyu naye adili. Watatu wake walamilina alaiha, na awaje wanahutumiko kiskara izo zaka na kendo na kando nayo hisabu na kufanywa hisabu na kutaro pesa hizo chimaliza na kutaro na kendo na kalamanyo oyo nayo kwa ifungu yake kama tunafanya kazi yote naye katika zaka utomolelewa ifungu yake upoa kwaye nafanya kazi na siwana na sipakena hata kufanya kazi na bure isa tena naye hupoa ifungu ya watatu. Wane Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwada walmuallafati qulubuhum, awaje watu imani yao ni dhaifu, karibu tuwasilimilo ni mpia katika dini kisae pendeshowa yo dini kwa ina kusaidowa na kulilowa anzu na kupelekowa na kurangalowa oyo kwa ina kusaidowa na pende dini ya Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ingine kafiri silimilo tuko Mwenyezi tenda tara hizi ngamia enda nazo chenda nazo habari chileta Muhammad huko haki wafakhlimie nenzeni kile izi zimai fanyize iru katiri kwa watu wote kwa leta kwa kusilimu wote silimile pale isa tena muallafat qulubuhum na awa wao maana chimona mutu Imani dhaifu ni mpia katika Uislamu kwa inasaidiwa na kufutua katika Uislamu kupoa na sadaka takabiloa. Wa fi riqabi, arriqabi ni awajiwatana huwayana walikuwa wachudoa wachuzoa, watu walikuwa wachiwaula wachiwauza, isa tena chiwa ukomo make kati hapo na sula tomoza ruwe shingoni mambile oyo mwenyewe muuziro haye mina sula kulatoa huri. Isa Sidina Abubakari kalillahi taala tu chenda chiwa uzire Sidina Bilali kasi huri, Sidina Uthman akabila kila chima cha ula wawili cha huri. Islamu alikuutana utana ushiko watu au na kumilikoa usule kuondoa kule. Isa tena wa fi riqabi, huyu ni katika awaje na kabiloa enzewe kozere na omenyewe muzio ndo mina sulane kulata hori na sulanile mina sula dolari 1000. Haya nakifanyiza kazi takandikishana mifanyize kazi mweleze 100, haya kishe tena 200. Ete habari oyo kwa huko inakutomoloa zaka takenda tala takutomola oyo mfunguza shingo tamtomola wa fi riqabi upo au nao kwa inatomoloa katika utumwa oyo, maana katika utana oyo sio natomoloa, maana utana so kwa mtu mrusi ni kala ni mtu chimilikoa hata na maarabu masula chimilikoa na mtu chenda kwa aina kuloa na kuzoa kisa zamani wajibiloa ni mtana, maana ndinini milkio ni abdu kacharabu ati walgharimina na aba hupoa ni grupo hupoa wazamilo katika mideni hata nawe ni mtu kastansa nini isa ingie katika mideni umo katika mikurba kisa kutomozaruwe halali takenda Uislamu takumrura tamsaida kumsaida kutomora katika hiyo deni ni sura kasaka menu hapo katika kurba shida nini kila kitu umo katika mideni ondoka kwa wale kumrolela hiyo deni hiyo. Wa fi sabilillah, na katika ndila mujitu, katika ndila mujitu watu wangu wapigana kwa ajili ya la ilaha illa Allah, ama mahali nasimiko dini madarasa hiyo aliyo maskini wote hawana hata ya kulipoa, wanakisomeshereza tu kwa sabilillah, ama huyo nakusalisha, ama huyo nakusipela, ama huyo nakufanya kwa ajili ya mujitu. Hapa msikitini wangu wanapata kuabudu ya mujitu karaha, wanapata kaidi mtu asimiko dini muhimu ni dini kwa tena hiyo atire oyo naye na ifungu wabni sabili muntu naye mpita ndila hata nawe nikafiri ile bere ukapa mini ni Msuria ama mahalapi kanandila kanaisekeza kao pesa zebashite kanatere kanatabibu tapoa isakoma hiyo mahala masulo faridatan min Allahi, ni fardhi mujitu fanyize ifungu haya kwa wanapoa hawa namna nane. Wallahu naye mujitu subhanahu wa ta'ala alimun, na iwa kila chitu, hakimun, ndiye mujitu hukumu adili na iwa kila chitu mujitu subhanahu wa ta'ala. Leo insha Allah shtakureba hapo, kesho takuwa darsi yetu shtakieleza biidhnillah alkarim hiyo fadlu linfaqi fi sabilillah muhimu cho ndio kumelo daraja kuona shikamanishizana sala shikamanishizana ni moja katika amali muhimu hiyo sala ni bena mojo, lakini hii ni bena makhluq chimpa mtu tamtia mahaba kalbini kake takuwa saida wana wa yatima au na watakuisha lata insha Allah shimalize na kisa moi tanafa aramil Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sadaqa hadire dawu mardakum bisadaqat, watabibeni maridhi winu ka sadaqa. Wako wengine mama yuko hospitali, huyu nasakenda kachuloa, ujena kansa, ujena kitu fulani, mtabibe. Hadiro ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na mujitu na mulao maradhi na yesu ni mujitu na Mtume akapata tiwale masuladawa mtabibe maridhio kadawa ka sadaka. Kisa moi mke moi vile aramira na wana wayatima nayo na mutu moi naye waliko kete maradhi ya kankro ama kansa watu maradhi ya kufa. Isa tena ambila nze daktari mwambie miezi miwili upitile ya inenze maruka Ve khaligo takifile na ya ile barabara isa tere niyo takhatira tukufanyiriza adabu akumu kusaida tu akumu sone ulazo sone chitu, lakini jisayo khingiro khingiro nikaruru kujiro fanyeni isa kama unasuloa mambile nasuloa dolari 7,000 70,000 pesa za Misri, hiyo kwa Misri pesa hii nasuloa dolari 7,000 ya maana ni tajiri. Mwambie wawe sichitu tukutobolele na kutabibi sifika dini takutobolelo dibi pate radhi mwambie maana wakie mujitu na kutobolela na sulani kaka sula radhi tu wawe hakika ama iko kitu kingine sawa mwambie hami pesa hizo 7,000 wewe nikutira mimi mwenyewe nikupee radhi bas. Shara mwambie hakukata wawe ya akhi mutabibi ya akhi pesa zile umara tu kwa hapa we hami la hapo bas. Shara chipanga bas malize shara shilaka kachikuo jisisa sura kishtukura lazima amri pekele mujitu wetu maradhi ni mujitu maradhi aya rudeka mujitu subhanahu wa ta'ala na mama moja na mnono jalla jalalu chilawa chikilnadirani kumralanga saidi masadaka chondoka chimona manamke mikarbatashara chita makula kwa mahala jisina kinenda nakula kinenda nakula mambile manado nayo niwe mambile wawe file lasile wana watano sita sisi chilasilo nubani na mame umukatika ida ni aramira nasi mana yatima nami ndimi mana mkuru na bilemi endamera riziki nami sisi mahala kuwekera sisi kazi sisi chitu ni manashiki sitolo nubani ni ita tunakula woji sisi hata tekele pinakula keni tawakale mujitu na kinenda tu mama ya wewe nenda tu tawakale mujitu takutomolela tundira ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب humruzuka mahala yaenda filatia ba ya yujisio mambile tachikuo ichi isa chikuo tara mperekere mama mpelekere mambile huyo ni mtana wa mujitu na mtahaja mujitu na mtahaja dua isi wasaidia na yatima mlombele dua shara 7,000 dolari ni milioni kama ba ni tabai bilioni moja zima haipana moyo basi shara mwanamke huyo anafurahu shara mbe mama iko amana ina jasifungule ba mama maskini ndi marini nakhtahaja dua kwa mujitu khube hii saidia wana yatima wareheme chenda mama shifungula wele misikizo zote kafuraha kazito chondoka chimnombe mujitu namnombe mujitu hadire muda sasa kuja takuja ndiye sababu chitamondoro wenya wana wa peshe chimnombe mujitu chimara ndio chitakuja kila wakati mmoja haino mbele na mujitu chila pero mujitu namrahim ya Allah rehme intana maskini chila pero kila tumorele tira la tumorele tira ay mukhatiri lake fanyirize hadire chondoka kila mara mnombe jisio chimara hadire na kuona ruhi na pesa baraka nahisaruhi mzimawe nishati na hapa na baridi baridi na kulalala mzimawe hadichi wana ruhi nishati shamba maanawe nasulawe mpeleka daktari kuangalia na miezi miwili takufa mwezi huu wa tatu basi tena haina mrangalie bakaa khudra mkononi kake kwa daktari chipelekoa chimpima chimtaramazi chimnangala mambile huu ndiye masoye shitaloa shwenye miraji na kuangaloa mambile maradhi sikuona bila khatara hayako ba yai daktari maana kwa furaha mambile daktari hakika haikurutile na ngalo tena namna tena mbele tena kwa kitu si huyu sisi mpaka ramakani za aye fanyizo kuwa hayo jisi haya maradhi yake filigoa na filigoa hajisi fanyizeni haishi fanyizeni hadithi ni bashiza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dawu mardhakum bisadaqa, watabibeni maridhi winu msisula shifaa paka kasadaka. Hadiri fanyize biashara na mujitu maradhi naye sio ni mujitu na hondoro ni mujitu Allah ala kulli shay'in qadir mukhatira weni maadamu kako tize tamaa lakini mujitu sikutinda weni tendele tamaa kwa mishmiro ile kikilila kamujitu sikutinda rudeka moja fanyize biashara mujitu subhanahu wa ta'ala afi sio ni sio ila ahbabu fillah na sitadalate Ili mtu shikamula ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala shida zozote Mujitu naondolela. Insha Allah Mujitu subhanahu wa ta'ala na nashfanya watu wa kheri na kawezi wa kheri insha Allah taala. Mujitu nashfanya wakati watu kulaka wahurina mulo insha Allah taala. Mujitu nashghafirla dhambi zitu, wazee witu, ahli zitu, watu wa khadiri maridhi wa majumbani na wengine. Mujitu subhanahu wa ta'ala mchodolela maradhi moja, mchodolela awali, mchiletela arani insha Allah taala. Mujitu subhanahu wa ta'ala vijana wetu na kero mabaharini kumera riziki za halali Mujitu tunahafidha insha Allah taala na fungulela khair insha Allah majumbani. Mujitu nashikila rahma, nashikila baraka, wana wetu nachirongolela insha Allah taala, wazee wetu Mujitu nashikila afia nasi nashpa afia ya kadira kufunga kufanya taa mpaka Mujitu takuradhi nasi na aina kishipenzerezo Lailatul Qadri insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.